Katika mkutano huo mada mbalimbali zimejadiliwa ikiwemo uwekezaji wa kifedha katika kutekeleza mapinduzi ya kilimo barani Afrika, kuwezesha ugunduzi, uvumbuzi katika sekta ya kilimo barani Afrika, ushiriki wa wanawake katika kilimo pamoja na ugunduzi na uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali zinazogusa sekta ya kilimo barani Afrika. Mkutano huo pia umejadili masuala mbalimbali ikiwemo changamoto ya Uviko 19 katika upatikanaji wa chakula kwa nchi za Afrika pamoja na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika kilimo na biashara ya kilimo barani Afrika. Akijibu swali kutoka kwa mwongozaji wa mkutano huo juu ya yale yanayowasilishwa na Tanzania katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mfumo wa upatikanaji wa chakula UN Food System Summit unaotarajiwa kufanyika Septemba 23, 2021, Makamu wa Rais amesema Tanzania itawasilisha utekelezaji wa kifedha katika sekta ya kilimo, swala la ukosefu wa mbegu bora za mazao ya kilimo na uvuvi, changamoto za wadudu haribifu wa mazao pamoja na ukosefu wa teknolojia ya kisasa katika masuala ya kilimo na ufugaji. Makamu wa Rais amesema serikali inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kuinua kilimo nchini ikiwemo sera ya kilimo ya mwaka 2013 pamoja na kuboresha mpango wa maendeleo ya kilimo wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 2020-2029. Ni mimi Pasco Godfrey, ZCTV Habari.